Nisome hapa kile kitabu cha Yohana Mtakatifu. Nisome sura ya 13, nisome mstari wa 34 na 35. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Mstari wa 35. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hii dunia ina watu wanaitwa designers. Designer ni watu ambao wanabuni vitu mbalimbali. Wanaweza buni mashati. Ndio maana kuna mashati yana majina fulani. Yanakuwa na majina fulani. Ukishaona ile jina unatambua tu ni shati gani. Designers wana mambo mengi. Kuna wengine wanakuwa na logo. Unaweza kukuta nguo tu afu ina logo fulani hivi. Ile logo inakujulisha kwamba hili shati ni la fulani. Yaani kuna alama katika hiyo logo ni kama alama ambayo inakuwa kwenye shati. Alama ile sasa ukiona ile alama tu namna hii pap, unajua ile shati ni la nani na thamani yake ni ipi. Na kuna wakati mtu akivaa tu aina fulani ya shati yenye logo fulani, unajua lile shati ni bei mbaya. Yaani alama inatambulisha uthamani wa jambo, uthamani wa ile kila ambacho ni nguo au kama ni viatu. Panakuwa na alama fulani hivi, logo fulani, ni trademark, alama ya biashara. Katika hii dunia watu ambao wana nafasi fulani fulani hutambulika kwa mavazi yao. Kwa mfano, polisi hutambulika kwa mavazi. Kwa mfano, madaktari au manesi hutambulika kwa mavazi yao. Vile vile unakuta watu kama vile majaji hutambulika kwa mavazi yao. Nasema hivyo kukusaidia haraka haraka kujaribu kufungua akili yako uweze kujua jambo la muhimu sana kwa habari ya Wakristo, wana wa ufalme wa Mungu. Nasi tuna vazi letu ambalo hilo Bwana Yesu alizungumza alivyokuwa akizungumza. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema hivi: by this shall all men know that you are my disciples, that you love one another. Umesikia maneno hayo? Yesu akasema, by this shall all men know that you are my disciples, that you love one another. Yani ule upendo, anasema kwa hili watu wote watajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu ikiwa mnapendana ninyi kwa ninyi. Kitu ambacho leo hakipo. Leo unakuta askofu anakwenda kuzungumza vitu vya uongo kinyume na askofu mwingine. Unakuta padri anaongea hovyo hovyo kinyume na padri mwingine. Unakuta muumini wa kanisa hilo hilo au muumini wa kanisa jingine anaongea hovyo hovyo kwa habari ya kanisa jingine. Yaani kuna vitu vya ajabu sana. Tumepoteza vazi ambalo Yesu Kristo mwenyewe alizungumza ya kwamba hilo tukilivaa dunia nzima itajua kwamba sisi ni wanafunzi wa kwake. Hilo vazi linaitwa upendo. Jihoji swali pale ulipo. Una upendo kiasi gani? Upendo si tu katika maneno, ni katika vitendo. Kuna actions ambazo ukifanya zina prove kwamba upendo wa Kristo umo ndani yako. Jihoji mwenyewe pale ulipo, nilikuwa nakusalimia tu. Upendo wa Mungu uko ndani yako?
Unaweza ukaudhihirisha? Hivi unafurahi wakati wengine wanapofurahi? Unajisikia vibaya, unaugua wakati wengine wanapougua? Unafanyaje? Tuache yale maneno maneno tu ya kilokole lokole, kuzungumza zungumza maneno maneno, kuonekana maneno maneno mengi. No, tunakuja kwenye action. Unawezaje ukathibitisha ya kwamba kweli wewe una upendo wa Kristo ndani yako? Nao kweli? Wengine wanapendana kwenye dhehebu lao tu. Yaani hawawezi wakavuka kutoka kwenye dhehebu kudhihirisha upendo wa Kristo kwenye dhehebu kwa waumini wa dhehebu nyingine. Bakia kwenye dhehebu hilo hilo, tumezunguka zunguka pale pale tu. Yesu alisema tukipendana sisi kwa sisi ndipo dunia nzima itajua kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Naitwa Bishop Mpemba hapa. Unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi, barua pepe. Inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Nikuachilie uende ukadhihirishe upendo wa Kristo kwa wengine katika maisha yako. Bye bye.